Ni kumzungumza mambo yetu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya yetu. Inawezekana yasiyo mambo mageni sana, lakini lengo kubwa ni kufanikisha uchaguzi wa serikali zetu za vijiji, ambapo waziri mwenye dhamana tayari amekwisha kutangaza kwamba uchaguzi huo utafanyika tarehe 24 mwezi wa 11. Lakini mara baada ya kutanguliwa na maelekezo mbalimbali kutoka vyama vya siasa, lakini vile vile na maelekezo kutoka serikali kuu ambayo inasimamia jambo hili, kwa sababu jambo hili ni la kikatiba, kwamba sasa tunakwenda kumaliza ingwe ya viongozi ambao wamechaguliwa mwaka 2014 na wanaenda kuhitimisha muda wao, si muda mrefu watakabidhi vyeo walivyopewa na tayari kupata nafasi nyingine ya kuweza kuomba nafasi hizi kama mujibu wa serikali inavyosema, lakini serikali inatanguliwa na vyama vya siasa. Sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri, kwa sababu tayari maelekezo tumekwisha kuyaanza, na leo tunakuja tu kuongezea mengine kwa ajili ya kutengeneza mazingira mazuri ili ushindi wa Chama cha Mapinduzi wenye kundi kubwa hapa nchini. Ni viongozi wengi sana wanaokwenda kuchaguliwa ndani ya vijiji visivyopungua 12,000. Kwenye mchakato wa chama tayari ugawaji wa fomu za vitongoji ulikamilika jana kwa nafasi zote za vitongoji kama mchakato wa chama. Kinachobaki si muda mfupi, si muda mrefu sana, wataingia kwenye kura za maoni, na mlielekezwa hata kwamba kura za maoni zitafanyika baada ya kutokea mchujo ili kubakiza watu watatu pale ambapo kutakuwa na wagombea zaidi ya watatu. Kazi hiyo viongozi tumeisha waita hapa, tumeisha waelekeza ni nini cha kufanya. Majina yatakayoenda kupigiwa kura za maoni ni matatu kati ya matano au sita au 10, kulingana na jinsi watu watakavyokuwa wameomba, na maelekezo yalisema kwamba jana ndio ilikuwa mwisho wa kuchukua fomu na kuzirudisha. Na tumekuwa tunawasiliana kata nyingi, kwa kiasi kikubwa kata nyingi zimefanya hivyo, na tumekuwa tukipata taarifa kuna baadhi ya vitongoji vina wagombea moja moja, vingine vina wawili, lakini kuna baadhi ya vitongoji vina watano, sita hadi 10. Kwa mimi nipongeze tu, kwa sababu nakumbuka katika uchaguzi uliopita ilikuwa vigumu sana kupata viongozi wa kugombea, lakini safari hii wamejitokeza wenyewe bila shida. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wenzangu kule kwenye kata, mmefanya kazi nzuri, lakini kutokana na Chama cha Mapinduzi. Changamoto sasa ni vikao vinavyofuata kwa ajili ya kuchuja baada ya kura za maoni. Niombe tu viongozi wenzangu wa ngazi ya kata, hakikisheni zoezi hili mnalisimamia vizuri kwa manufaa ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio nilitaka niliseme na nimekuwa nikilisema muda wote. Tufanye kazi kwa maslahi ya chama, sio kwa kumfurahisha mwenyekiti au mwenezi au mheshimiwa diwani au mtu yeyote mwingine. Tunachokifurahisha ni Chama cha Mapinduzi. Nina uhakika tukifanya hivyo kazi yetu itakuwa nzuri, lakini tutakuwa tumekata makundi yote ambayo yamekuwa yanajitokeza wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo niwaombe sana salamu hizi, hakikisheni tunapotoka hapa na ninyi mnakwenda kutengeneza vikao vyenu vya halmashauri kwa ajili ya kuyaeleza haya ambayo tunakwenda kuzungumza. Kwa hiyo hatutazamii kuwa na mambo mapya sana wala maneno marefu sana, lakini mheshimiwa mbunge wetu baada ya hapo ataondoka kwenda kwenye usafiri, anatakiwa leo hii hii alale Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vingine. Kwa hiyo kwa vile sio mambo mapya, uchaguzi sio leo, tumekuwa nao miaka mingi, tumezaliwa tumekuta, hatutazamii kuwa na mambo mengi sana, lakini